Sababu za kupenda chama hiki ni kwamba kwanza makato yake ni kidogo, ni shilingi 5,000, ni makato rafiki kwa mtumishi. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kukimbilia katika chama hiki cha CHAKUHAWATA. Kabla hatujafika kwenye uchaguzi siku ya leo nilikuwa mwenyekiti wa muda, lakini leo wanachama wamenichagua kwa kura karibia 98% wamenichagua. Kiukweli naahidi kuwatumikia na kuhakikisha kwamba naunganisha wanachama ambao bado au watu au walimu ambao bado hawajajiunga na chama hiki kwa kuanzia leo nitafanya jitihada kuhakikisha kwamba unajiunga na CHAKUHAWATA ili tuwe na nguvu na sauti ya pamoja. Kwa kuwa chama hiki ni rafiki na walimu wamekipenda kwa kuwa na maslahi madogo, pia tunaomba serikali itunge mkono, yani itupe nafasi, ituachie, isitubanebane na iwaelekeze hata wakurugenzi, maafisa utumishi kwamba kwa kuwa chama hiki kimesajiliwa kihalali na msajili wa vyama, basi hata tukiingia kwenye zile ofisi watupe nafasi na wawasajili wanachama wetu.
Tathmini ya uchaguzi huu ni kama ifuatavyo. Uchaguzi huu ulikuwa na nafasi kama 7 hivi ambazo zilikuwa zinagombaniwa na wanachama wa CHAKUHAWATA Tanga. CHAKUHAWATA kama inavyosema ufupi wake ni chama cha kulinda na kutetea haki za walimu Tanzania. Hiki chama kiliundwa mwaka 2015 ambao waasisi wake walikuwa kule Kigoma. Sasa tumekuja kufanya uchaguzi wa wilaya ya Tanga kwa sababu wilaya zingine zote zimekwisha fanya nini? Uchaguzi. Kwa mbaki Tanga na sehemu chache tu. Lakini uchaguzi wa Tanga umekuwa ni mzuri zaidi katika chaguzi zote ambazo nimewahi kuzisimamia. Kwanza wanachama wamejitoa, I mean wajumbe wa uchaguzi wamejitoa kwa wingi wao, kwa sababu walikuwa wajumbe 108 lakini wameweza kufika wajumbe 101. Kutoka hata pia ukiangalia na hali ilivyokuwa, hali ya mvua, lakini wajumbe wamefanyaje? Wamejitokeza kwa wingi zaidi. Tathmini ya uchaguzi umeenda vizuri sana. Sasa uchaguzi umeenda zaidi ya 98% au 99%, kwa sababu hakuna kura nyingi zilizoharibika. Watu wamepiga kura kwa utulivu kabisa, kwa sababu tulikuwa na vyombo vya usalama. Tunamshukuru OCD wa jiji la Tanga, akatupa askari wawili ambao wametufanyia kazi nzuri, na hakukuwa na rabsha ya aina yoyote, hakukuwa na mwingiliano wa aina yoyote. Watu wameweza kumchagua katibu wao, wameweza kuchagua mwenyekiti, wameweza kuchagua weka hazina na wawakilishi katika nyanja mbalimbali, nyanja za walemavu, nyanja za wanawake, na wote uchaguzi umefanyika kwa zaidi ya 90%.
Jina langu ni Halima Hassan Nyangasa. Mimi ni mwalimu shule ya msingi Changa English Medium. Leo nimepata uteuzi, nimeteuliwa kuwa mwakilishi wa wanawake katika chama cha CHAKUHAWATA, mwakilishi wa wanawake kitengo K taifa. Nizungumzie tofauti ya chama chetu hiki na vile vyama vingine. Kimsingi chama chetu cha CHAKUHAWATA chenyewe kinakata shilingi 5,000 tu, haijalishi unapata mshahara kiasi gani. Hata upate milioni 20 kwenye mshahara wako, wewe utakatwa shilingi 5,000 tu kama changizo la uendeshaji wa chama.
Ni mwanachama wa CHAKUHAWATA na ni mteule katika nafasi ya kuwakilisha walimu walemavu wilaya. Tumewiwa kujiunga na chama hiki kwa sababu tulikuwa tukikwazwa sana na namna ya chama ambacho tumetoka CWT, kwa maana ya kuwa na mzigo mkubwa sana wa makato. Lakini baada ya kupata chama hiki kipya ambacho kinakata shilingi 5,000 tu, basi watu wengi sana wakawiwa.